Nashukuru uongozi wetu kwa kuweza kutufikisha hapa salama katika mji wa Kigoma. Nafikiri maandalizi yameendelea vizuri na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho. Majukumu ya captain uwanjani, ukiachana na kocha ambaye yuko nje, majukumu ya pili ya captain ni kuongoza wenzake uwanjani. Kwa hiyo Boko asipokuwepo, mimi napokuwepo, na najitahidi kuongoza timu iweze kupata matokeo mazuri. Kwanza kwetu sisi wachezaji hauna pressure kabisa. Nafikiri pressure kubwa ipo kwa mashabiki. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na naamini maelekezo ambayo tumefuata kwa walimu wetu na viongozi wetu jinsi ambavyo wametuandaa, nafikiri tutaenda kufanya mchezo mzuri na tutaondoka na pointi tatu ambazo tutatufanya tunyanyue kombe. Naleta kesho tuna jukumu kubwa sana kwa viongozi wetu, kwa mashabiki na wanachama wa Simba, kwa sababu ukiangalia game zilizopita hatukufanya vizuri. Kwa hiyo kesho tuna jukumu kubwa sana na naamini kufanya vizuri kesho ndio kutaleta taswira ya ukubwa wa Simba. Zinakuwa zinajuana. Kwa hiyo kuna aina yake ya uchezaji na kuna aina yake ya spirit katika kuelekea katika ile game. Kwa hiyo sisi kama wachezaji nafikiri kama nilivyosema awali kwamba viongozi wamemaliza kazi yao, makocha wamemaliza kazi yao. Sisi kama wachezaji tuna jukumu ni moja tu la kuhakikisha kwamba kesho tunaondoka na matokeo mazuri ya ushindi. Umuhimu wa mwalimu msaidizi upo, lakini hakiwezi kutupunguza ile morali yetu au kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikapungua, lakini umuhimu wake upo na kuonesha kwamba tupo pamoja naye. Kwa hiyo kesho lazima tuweze kupata ushindi ili kuonesha kwamba tupo pamoja. Anachoahidi kikubwa kwamba anafahamu kwamba kuna mashabiki wametoka Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kuangalia game. Kwa hiyo mashabiki wa Simba popote walipo, kama wako karibu na washakaribia, kesho wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia mchezo mzuri na kuona kwamba vijana wao tunapambana kwa ajili ya timu yao.